Neno lako. Uinuliwe Bwana na utukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Andika, Mungu wa baba yako ni nani? Mungu wa baba yako ni nani? Mungu wa baba yako ni nani? Baba ni mwanzilishi wa ukoo kwa ajili ya familia. Baba ni mwanzilishi wa taifa. Baba ni mwanzilishi wa ukoo. Baba ni mwanzilishi wa kabila. Baba ni mwanzilishi wa familia. Ukisikia mtu anakuambia kabila lake ni kabila ya Kichaga, hajatamka kwa ajili ya mama yake, ametamka kwa ajili ya baba yake, ndio kabila yake hiyo. Na baba yake huyo pia kabila yake na yeye ni hiyo hiyo, na baba wa yule baba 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 kabila yake ilikuwa ni hiyo hiyo, na taifa yake ilikuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaona mwanzilishi wa taifa, mwanzilishi wa kabila, mwanzilishi wa ukoo, mwanzilishi wa familia ni baba, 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 baba. Baba ndio kichwa. Hii Mungu anaijua na hili linafahamika mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, alikuwa ni baba. Mungu akuumba mwanamke wa kwanza. Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni baba Adamu, na akampa taifa lake, akampa eneo lake, akampa mahali pake ambaye ni Adamu. Baadaye mke wake alikuja, Adamu ameshapewa kila kitu, urithi wote Mungu alitoa kwa Adamu, Edeni yote Mungu alimpa Adamu. Mwanamke akaja pale kwa ajili ya kuwa msaidizi wake, lakini Mungu alitoa kwa baba. Tunaona baba ana uwezo mkubwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, maisha yetu sisi. Baba yako, baba yako, baba mza baba yako, baba mza baba baba baba. Naongelea zaidi baba, baba. Maisha ya mtoto inategemea sana na asili ya baba yake, inategemea sana na Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako amebeba asilimia nyingi sana kwa ajili ya maisha ya mtoto. Kuna vitu ambavyo tunavipitia sana sisi watoto, vinatukuta kwenye maisha yetu. Sababu kubwa ni Mungu wa baba yetu, Mungu wa wazazi wetu. Nikiongelea Mungu nini maana yake kubwa? Nikiongelea Mungu nini maana yake kubwa kwa ajili ya Mungu? Ninamaanisha kwamba Mungu ni sababu juu ya maisha yetu yote. Maisha yetu yote sababu kubwa ni Mungu. Mungu ni sababu kubwa ya maisha yetu yote. Na maisha ya mtu ni Mungu, na jinsi mtu anavyoishi na anavyoendelea inategemea uhusiano wake kati yake na Mungu wake. Mtu anavyoishi, mtu anavyoendelea, maisha yake jinsi yalivyo inategemea na uhusiano wake kati yake yeye na Mungu wake. Unajua, uhusiano wa Mungu wa baba yako ina sababu, uhusiano kati ya baba yako na Mungu wake inategemea sana kwa ajili ya maisha ya watoto.
Mungu huwa angalii baba tu, Mungu huwa anaangalia pia uzao wa baba. Namaanisha hivi, niko haraka lakini utanielewa sana. Andika pale ambako unakalili, maana hii nataka tusaidie, tujisaidie wote, sio nikusaidie wewe tu, tujisaidie wote na mimi nisaidike. Amen. Mungu akimuinua baba wa familia, Mungu huwa anadili na uzao wa baba yule. Mungu huwa anaangalia uzao sana. Mungu huwa anaangalia uzao sana wa yule baba, uzao wa yule baba. Baraka za kimungu haziendi tu kwa baba mwenyewe tu. Baraka za kimungu huwa zinaenda na uzao wa yule baba, uzao wa yule baba, awe amezaa ama hajazaa. Baba akiwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu husimama na kuinua uzao wake. Mungu huhusika na uzao wake yeye. Kwa hiyo tunaona kwa sababu Mungu ndiye msimamizi mkubwa na yeye ndiye mwongozi mkubwa wa maisha yetu na yeye ndiye sababu kubwa ya maisha yetu. Kwa hiyo tunategemea tujue kwamba inategemea Mungu wa baba yako ni Mungu yupi. Baba yako alitengeneza uhusiano na Mungu nani? Uhusiano baba yako aliabudu Mungu nani? Baba yako alitoa sadaka kwa Mungu nani? Baba yako alisubmiti, na maana alishuka ama alitii kwa Mungu nani? Baba yako alisifu Mungu nani? Baba yako aliinua Mungu nani? Uhusiano kati ya baba yako na Mungu wake ni sababu kubwa sana ya uzao wa yule baba. Ni sababu kubwa ya mafanikio au laana au mabaya au mazuri ya uzao. Hakuna mtu yeyote yule duniani asiyejua Mungu wake ama asiyekuwa na Mungu. Hakuna. Kila mmoja anaye Mungu wake. Inategemea ili Mungu ahusike na yule mzazi na uzao wake wote, inategemea na uhusiano wa yule mzazi na Mungu wake. Tulipozaliwa sisi watoto, tulizaliwa chini ya wazazi wetu, tuliwakuta wakiabudu, wakitoa, wakisimama, na labda hata sisi tulipozaliwa tulisimama na Mungu wa baba zetu pia, tuliabudu na Mungu wa baba yetu pia. Kwa hiyo mafanikio yetu ambayo tunatakiwa tuyaone leo inategemea ilitengenezwaje na Mungu wa wale wazazi wetu, Mungu wa yule baba yetu. Labda kwa lugha nyepesi ni hivi, Mungu wa baba yako ana 100% ya kukupa maisha bora, ana 100% ya kukufanyikisha, na ana 100% ya usiwe na maisha bora, na ana 100% ya usifanyikiwe kabisa. Ana 100% usijengake nyumba, usiolewake, yani usifanye kitu chochote cha maana hapa duniani. Kwa maana Mungu wa baba yako inategemea jinsi ambavyo, namba moja ni vitu vitatu. Namba moja, baba yako alikuwa na Mungu wa aina gani? Namba mbili, uhusiano kati ya baba yako na Mungu wake ulikuwaje? Hii inakusaidia kukurahisishia wewe urahisi wa maisha ama ugumu wa maisha. Labda nirudie unielewe tena. Namba moja, nimesema ya kwamba baba yako Inategemea Mungu wa baba yako alikuwa ni Mungu wa aina gani. Namba mbili, uhusiano wa baba yako na Mungu wake walikuwa na uhusiano wa aina gani? Kwa sababu hiyo, hivi vitu vinakusaidia wewe urahisi wa maisha yako ama ugumu wa maisha yako. Mungu wa baba yako anakusaidia urahisi wa maisha. Mungu wa baba yako anakusababishia ugumu wa maisha. Kuna urahisi mwingine wa maisha ambao sisi watoto tunaweza kuwa nao, si kwa sababu ya utafutaji wetu wa maisha, ni kwa sababu ya Mungu wa baba yetu. Baba aliweka uhusiano mzuri kati yake yeye na Mungu, kwa hiyo na uzao wake umepata urahisi wa maisha. Kuna ugumu wa maisha ambao tunaweza kuupata hapa duniani, hata kama natafuta asubuhi, mchana na usiku, lakini ugumu wa maisha wa kutokufanya kinachoonekana kwa sababu tu ya Mungu wa baba yetu na uhusiano wa Mungu na baba yetu. Sasa ukitaka uanze kufaulu maisha yako, ukitaka uanze kufanya vitu vinavyoonekana na vya muhimu sana, anza kuangalia baba yako na Mungu wake. Uhusiano ndio hii ambayo nafundisha, asili za kabila, asili za tabia, kabila, ukoo, familia, taifa. Ndio tunaifundisha hapa, ambavyo ndivyo vinavyoharibu maisha ya mtu. Matatizo yanayomsumbua mwanadamu, 100% ya matatizo ni yale yaliyomo ndani yake. Baraka zinazompata mwanadamu 100% ni zile baraka ambazo ziko kwenye mkondo wa ndani, zipo kwenye cheni ya ndani, cheni ya ndani. Na ndio maana kuna utajiri wa kurisi ndani, utajiri wa kabila, kuna umaskini wa kabila, kuna elimu ya kabila na kuna kutokuwa na elimu wa kabila. Kuna vitu vimo ndani vinakupata. Naongea na watu. Kwa hiyo usipogundua hivi vitu, usipofuatilia hivyo vitu, kuna namna hata kama ukijikakamua kiasi gani hautaona upenyo. Kuna kabila elimu haipo kabisa, haipo, na wakijitahidi kusoma tu wataishia vibaya. Yaani elimu haimo ndani ya kabila hiyo. Na kuna kabila elimu kwao ni suna, ni suna, ni kawaida. Haleluya. Kwa hiyo angalia hivi vitu sana ndani ya Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako ni nani? Mungu wa baba yako, uhusiano kati ya Mungu. Labda kabla sijaflow sana niongee hivi. Endapo wewe mfano Mungu amekupa neema, endapo wewe mfano Mungu amekupa neema umeokoka, mfano umeokoka, mfano umeokoka, tayari Mungu wako anajulikana ni Yehova. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini uhusiano yako kati yako wewe na Mungu Jehova ukoje? Hii ni mfano wa kwanza najaribu kutoa. Mgeukie mwenzie mwambie nafikiri umeokoka. Mwambie nafikiri umeokoka. Mwambie mwenzie nafikiri umeokoka. Kama kuna watu, kama mtu hajaokoka hapa tutamsaidia. Mwambie nafikiri umeokoka. Si ndio hivyo eh? Hiyo ni hatua ya kwanza. Ina maana Mungu wako wewe ni Yehova. Amen. Mungu wako ni Jehova. Sasa una uhusiano gani kati yako na Mungu wako Yehova? Angalia uhusiano wako kati yako wewe na huyu Mungu Yehova, mna uhusiano gani ambao utakuwa ni sababu ya kukusaidia wewe na uzao wako. Mungu ambarikigi mtu tu, Mungu anaangaliaga uzao wa yule mtu. Wewe haribu haribu, chukulia kawaida kuishi na Mungu wako, uje kanisani usije, utoe usipotoa, ufanye vurugu usipofanya vurugu, Lakini unatengeneza mazingira magumu juu ya uzao wako kesho. Na ndio maana natamani kabla sijaenda mbali zaidi kuingia hapa, natamani kama wewe Mungu ameshakusaidia, wewe ni mzazi tayari, umeshakuwa kichwa na umeshaokoka na ndani yako kuna uzao na umeshajua Mungu wako ni Yehova. Una uhusiano gani mzuri kati yako na Mungu Yehova, ili awe sababu kubwa ya kuisaidia uzao wa tumbo lako? Kwa nini bado unachukulia maisha ya kawaida? Kwa nini bado hauna nafasi ya kujenga uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu Yehova? Hauoni kama kesho kesho kutwa au watoto wako unakuja kuharibu kesho? Hauoni kama unaharibu kizazi na uzao wake? Una muda gani na Mungu? Unamwabudu Mungu kiasi gani? Matoleo yako wewe yakoje? Unamtoleaje Mungu? Moyo wako unafanyaje? Unajenga uhusiano gani mzuri kati yako wewe na Mungu, ili iwe huyo Mungu anayesimamia maisha ya mtu ni Mungu, si wewe. Wewe hauwezi ukasimamia maisha ya watoto wako. Anayesimamia maisha ya uzao wako ni Mungu. Mungu ndiye anajua kesho ya mwanao. Mungu ndiye anajua mapito ya mwanao. Mungu anajua kila kitu juu ya mwanao. Sasa wewe mzazi ni mlango wa kutengeneza uhusiano mzuri wa baraka kati yako wewe na uzao wako. Huyu mwanao ambaye amepata, ana kipaji, ana gharama ya kuwa rais kesho. Huyu mwanao ana uwezo wa kuendelea zaidi. Wewe baba, wewe mzazi, una uwezo mzuri wa kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu uliyemwabudu, Mungu unayemjua, ili awe sababu ya kumfanyikisha mwanao. Kama bado unachukulia kawaida, na ndio maana wababa wengi, ili mlielewe, unajua wamama wengi tuna hatia, wanashikilia tu hatia, lakini asilimia wanaharibu chemichemi ya wa mwanaume wa baba huwa inaharibu sana mtoto sana. Mama tumbo lake huwa ni kama madhabahu tu ambao huwa inapokea na inatoa kupitia kwenye mkondo wa kitovu chake. Lakini baba ama ni baba, matatizo mengi inategemea uhusiano kati yako wewe na Mungu wako, ili Mungu asimamie uzao wako. Ukiwa umeshamjua Mungu Jehova, tengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu. Tengeneza uhusiano ambaye Mungu mwenyewe atasimamia. Kabla sijaendelea, hebu tu nifungue ile andiko kwanza kabla sijaendelea kurudi kwenye nani. Nifungue ile andiko. Nifungue andiko mara moja kabla sijaendelea. Sema amen. Fungue andiko mara moja. Rindiribo shakapa rete kakarama shindiribo. Fungue andiko mara moja kabla sijaendelea hapa. Andiko hili. Hebu fungua Mambo wa Nyakati wa Pili. Mambo wa Nyakati wa Pili ile sura ya 13 na ule mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 5. Biblia imeandikwa hivi: Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi? Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanaye? Yeye Daudi hayupo, lakini ufalme ambaye Mungu amempa Daudi Si wa yeye tu, ni wa yeye na uzao wake, ni wa yeye na wanae. Tena ni anakuambia ni wa milele. Ile andiko umefungua vizuri, Wafalme wa Pili ile sura ya 13. Fungua Biblia, Wafalme wa Pili ile sura ya 13 na ule mstari wa 5. Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele? Namba moja, juu ya Israeli milele. Hapa ni Mungu, hapa ni Mungu. Kuna namna ambavyo anaongea na watu ambao wanaleta vita, wanaleta vita kwa ajili ya uzao wa Daudi. Kumbuka Daudi hayupo, mfalme Daudi hayupo, ameshafariki. Lakini uhusiano kati ya Daudi na Mungu unamhalalisha Daudi kupewa ufalme yeye na wanae wa milele. Mungu anasimama, anaingilia kati, watu watambue, watu waelewe huo ufalme Mungu amempa Daudi, sio yeye tu. Ina maana huu utajiri Mungu hakumpa Daudi tu, amewapa wanae utajiri wa milele. Haya mafanikio ni yeye na uzao wake wote. Maisha haya ni yeye na wazao wake wote. Kwa ajili gani? Uhusiano kati ya Daudi na Mungu. Daudi alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Daudi alijenga madhabahu ya Mungu. Daudi alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Daudi hayupo, uzao wake wanataka kuingilia vita wa kifalme, utajiri ambao baba ya urithi wa mafanikio ambao baba yao amewaachia. Watu wanataka kuingilia miungu, watu wabaya, lakini Mungu wa baba yao, ambaye Mungu wa baba yao, Mungu wa Daudi, baba yao hawa watoto, Mungu anasimama anasema, nyie mfahamu ya kwamba Mungu amewapa hawa uzao wa ufalme, yeye na wazao wake wote, tena kwa agano la chumvi. Inamaanisha agano la chumvi na maana kuitia ladha kwenye nchi. Watoto wanapiganiwa vita, watoto wanasaidiwa kwa sababu ya wazazi wake, baba yake, Mungu wa baba yake, uhusiano kati ya yeye na Mungu wa baba yake. Angalia uhusiano kati yako wewe na Mungu unayemwabudu. Nataka ili kwanza unielewe kwa makini. Angalia uhusiano, unamheshimu Mungu unayemwabudu kiasi gani? Unamtii Mungu Jehova kiasi gani? Unamwamini Mungu wako kiasi gani? Unampenda Mungu wako kiasi gani? Angalia ishara za wewe kumpenda Mungu. Watu wa Mungu, mara nyingi tunaongea dalili za upendo ni matendo. Ukiwa umeshampenda binti yoyote, unampenda yoyote, hata kama una kafu mbili kako utaenda utampa, hata kama una kafu moja kako utampa. Kwa nini ushaanza kumpenda? Lakini huyu Mungu wewe, kwa sababu haujampenda vizuri, ndio maana unaweza ukaingia na 1000 yako na usitoe sadaka, unaingia na 500 yako usitoe sadaka. Chanzo kubwa ni nini? Huyu Mungu haujamkubali kumpenda zaidi. Haujui kwamba you see that it's good, lakini haujui kwamba inatengeneza hatari kwa uzao wako. Haujui kwamba kesho, sikia nikwambie, maisha tunaishi leo ina asilimia ya wazazi wetu jinsi walivyoitengeneza. Inategemea. Kuna magumu unayapitia wewe hayakuhusu wewe. Kuna vitu unaviombea hapa leo vina nguvu kukuzidi wewe kwa sababu ya nguvu ya mzazi wako, uhusiano wa baba wa Mungu wa mzazi wako. Sijataja ni yupi, lakini uangalie. Kuna vitu unavikemea sana, lakini vinakushinda level na nguvu. Kwa nini? Mungu wa baba yako, jinsi baba yako alivyojenga uhusiano yule Mungu wake, si rahisi wewe kumtoa, si rahisi wewe kuachana naye. It's not easy. Lazima hii asili itakuwa tu, hata kama una karama nzuri ndani. Narudia kusoma hapa. Je, Haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe. Mungu akifanya kitu si kwa ajili yako, ni wewe na wanao. Mungu akikupa utajiri, ni achana utajiri te baba akifa unapotea. Huo hakuwa Mungu Yehova huyo. Hakuwa Mungu, hakuwa utajiri wa Mungu Yehova huo. Ilikuwa ni utajiri mwingine huko. Sasa unakuta yale masharti yameharibika. Yale mambo hayapo, na ndio hapo utanielewa vizuri. Mungu akikubariki kitu, anakubariki wewe na uzao wako. Mungu akikufanyia kitu, ni wewe na uzao wako. Haleluya. Sasa hao watoto ni nani atawanyang'anya ufalme? Ni nani atawanyang'anya utajiri? Ni nani atawatoa mahali pao? Ni nani atawatoa kwenye nyumba yao? Wakati ni baba yao, uhusiano kati ya baba yao ulitengeneza watoto waendelee kudumu katika utajiri. Ulitengeneza watoto waendelee kudumu katika afya na mafanikio. Hauone kama kuna vitu unadumu navyo kwa sababu ya uzao ya babako? Haone kama ziko tabia unadumu nazo kwa sababu tu ya baba yako? Haone kama kuna maisha unadumu naye kwa sababu ya baba yako? Haone kama shida za maisha yako kwa sababu ya uzao wa baba yako? Wewe ni mtoto, lakini uhusiano wa baba yako na Mungu wake ulikuwaje? Eti umeshaokoka afu wewe ni wa kawaida kwa Mungu. Ushaokoka afu yani wewe unakuja kanisani ni kama unakuja baa, ni kama unakuja kutalii, ni kama unakuja kutembea. You are not serious to God. Yani unakuja kanisani, yani upo tu, haujiandai kwa ajili ya mambo ya Mungu. Hicho unachokifanya unakosti uzao wako. Unaharibu uzao wako. Maana wewe tayari umeshaharibika. Na uzao wako nini uharibike? Angalia hichi kitu, Mungu huyu ni Mungu. Be serious about him. Kuwa, yani jitahidi kuwa makini. Kuwa makini, maana wewe umepata generation nzuri ya wokovu. Jitahidi angalau Mungu akupende kiasi kwamba aisimamie uzao wako. Kuna vipaji vimo ndani ya uzao wako. Kuna urahisi humo ndani wa uzao wako. Kuna mainjinia ndani ya uzao wako. Kuna madaktari ndani ya uzao wako. Kuna watu kusafiri nchi za nje ndani ya uzao wako. Sikiliza nikwambie kitu. To travel is not kusafiri ni kawaida. Tunachokitaka hapa ni hii ambayo tunasema alama, tuone kinachofanyika. Kuna walisafiri mpaka Marekani, wamerudi wako vijiweni. Tunataka Mungu wa baba yetu atupe mafanikio ya ule uhusiano kati yetu na baba yetu. Mshike mwenzie mkono, mwambie tengeneza njia juu ya uzao wako. Hata kama hujazaa leo, kuna uzao wako. Mwambie jenga uhusiano mzuri kwa ajili ya uzao wako. Haleluya. Sema amen. Hebu fungua kitabu kile cha Mwanzo. Fungua Mwanzo. Ni vitu ambavyo Mungu anaviangalia. Na ndio maana kuna kipindi Bwana huwa unaanza kutafakari tu. Unaanza kuangalia, haya mambo ni kweli. Sikiliza. What does it mean Bible? Nini maana Biblia? Nini maana neno la Mungu? Mwanadamu aliyefanyikiwa ni yule aliyeishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Sawa mamangu. Mwanadamu aliyefanyikiwa ni yule anayeishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Labda niongee hivi, dunia yote hii hakuna mtu anaishi lifestyle ya kutoka nje na neno la Mungu, ya kutoka nje na Biblia. Kama kuna maskini hapa, umaskini wao uko ndani ya neno la Mungu, sababu ya wao kuwa maskini. Kama ni watu wasiyefaa, kutokufaa kwao kumo ndani ya Biblia, chanzo na sababu yao ya kutokufaa. Kama Kama anahangaika na kuteseka leo ni ndani ya Biblia. Hakuna kitu utachokiona hapa duniani kinafanyika ambacho kwenye Biblia hakimo. Hivi mko ananielewa? Ananielewa? Hebu niangalie ni vizuri. Natamani niangalie. Ananielewa? Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Sijasikia amen ya watu wengi. Sema amen. Nipe amen zaidi ya jirani yako niongee kitu kingine hapa. Hebu nipe amen. Hii bado haijanibariki moyoni. Hebu sema amen mara tatu ili Mungu afanye mengine hapa. Kidogo nataka kufika kwenye level. Kidogo. Sikiliza nikwambie, hakuna maisha unayoishi ambayo yapo kwenye gazeti. Gazeti haina maisha ya mtu. Kitabu cha historia hakina maisha ya mtu. Bible ndio ina maisha ya mtu. Biblia hii unaisoma kwenye simu yako, unaisoma wapi, ndio ina maisha ya mtu. Kuishi kwako tofauti, kuishi kwako kutokufanyikiwa kwako, tafuta kwenye Biblia utakuta wa aina yako, utakuta wa design yako, ambao walipuuzia mambo ya Mungu na wakufanyikiwa, ambao walikaa kawaida na wakuona. Kama you are serious na ukafanyikiwa, chunguza kwenye Biblia utaona. Kwa hiyo natamani nikueleweshe kwamba ukiwa unasoma Biblia, sema tu unaga muda wa kusoma Biblia. Mimi najua una muda mwingi wa Facebook, una muda mwingi wa kuangalia picha zisizokuhusu, una muda mwingi sana, na hii ma TikTok ya kwenye simu inakupotezea muda, lakini hauna muda mwingi wa kusoma Biblia afu na kuitafakari. Ndio maana haujataka kubadilisha. Sikia nikwambie, unaweza ukawa navyo kama havijasimama kwenye msingi wa Mungu vikaondoka. Unaweza usiwe navyo kabisa, hata kama ukiviomba na vitakuja. Maana anayesababisha yote hivyo ni Mungu. Haleluya. Sasa Mungu ana sababu kubwa. Mungu, sikia nikwambie, Mungu anaheshimu jina la mama yako aliyekuita, jina la baba yako aliyekuita. Mungu anaheshimu. Mungu hawezi akashuka hapa leo akakuita kwa jina lake, atakuita kwa jina la baba yako. Baadaye ndio yeye mwenyewe atahusika. Naomba uanze kunisikiza kwa makini. Mungu akishuka hapa ili aongee na wewe, atakuita Salvatore. Lile jina baba yako aliyekupa atakuita na hilo jina. Sasa baadaye wewe ndio utalibadilisha kwa maelekezo ya Mungu. Lakini Mungu akishuka lazima ataheshimu jina la baba yako. Ninamaanisha hivi. Namaanisha Mungu anatambua uwepo wa mzazi wa mtu hapa duniani. Hili pia naye ahusike kuingilia maisha ya mtu. Kwa asilimia kubwa Mungu anatambua uwepo wa maisha wa mzazi wako ni wa aina gani, ili na yeye aanze kutafuta. Maana anajua kuna uwezekano mkubwa anaweza akashindwa kwenda na wewe kwa sababu tu ya tumbo lililokuzaa ama baba aliyekuzaa. Kuna uwezekano mkubwa inaweza ikafanya Mungu akapata wakati mgumu sana kwa ajili ya kutimiza malengo yake kwako wewe, kwa sababu ya wazazi waliokuzaa wewe. Ikampa shida sana. Sikiliza, operation ya Mungu ilikuwa ni kumtuma Yesu aje wapi? Aje duniani kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Lakini nafasi ya kwanza ya Mungu kumleta Yesu, akuangalia sehemu, akuangalia nchi, akuangalia mkoa, akuangalia wilaya, aliangalia aina ya mzazi. Hebu simniangalie. Sema amen. Aliangalia aina ya mzazi ambaye atamleta mwenye kusudi lake, mwenye lengo lake kwa ajili ya maisha yake. Na alikaangalia, alimuona nani? Alimuona Mariamu. Sifa ya kwanza, Mariamu alikuwa bikira. Maana ya bikira si unaijua wewe? Si unaijua maana ya bikira? Kwa nini? Alielewa huyu mwanamke, huyu nitakayemleta hapa duniani, Sitaki awe na mzazi wa kidunia. Sitaki awe na mzazi ambaye sababu ya kumzaa yeye alimweka ndani ya tumbo la Maria akiwa bikira hivyo hivyo. Baba yake na Yesu ni nani? Utaniambia Yusufu? Kuna mbegu za Yusufu kwa Maria? Sasa kwa nini aende afanye hivyo? Maana alijua mzazi wa mtu ana uwezekano mkubwa wa kuharibu maisha ya mtu. Ina maana operation ya Yesu ingefeli, ingewezekana ikafeli ama isiende kwa kasi sana, ama ikawa shida sana, ingewezekana kuna namna ambavyo ingeleta shida kidogo. Kwa hiyo akampa mtu ambaye Yusufu ameposwa kwa sifa kwamba ameposwa, lakini hajawahi kumuona. Kwa nini? Baba ana uwezo mkubwa wa kufanya watoto wakawa ni mataira, ijapokuwa wana vipaji vizuri ndani. Mungu wa baba yako ni nani? Mgeukie mwenzie. Sikiliza, sikiliza operation za Mungu. Akafanya hivyo kwa Mariamu. Akamwambia Mariamu, Mariamu akabeba mimba kwa uwezo wa Mungu. Yusufu akashangaa ile mimba, akataka kuacha, akamwambia wewe tulia. Shika mke wako usiache. Wewe amepata neema, vumilia hiyo neema. Na Maria alikuwa ni shuhuda. Maria mwenyewe alikuwa anajua hii mimba ni ya Mungu. Hakujua, alikuwa na uhakika hii mimba sio ya nani, ya Yusufu. Alitambua yeye mwenyewe moyoni mwake hii mimba. Kwa maana swali la kwanza la Maria kwa malaika ilikuwa ni swali gani? Itawezekanaje? Kwa maana mimi sijui mme. Akaambia na uwezo wa Mungu utakufunika. Utashuka kama mvuli, utakufunika na utabeba. Who's your father? Mwambie mwenzio, Mungu wa baba yako ni nani? Unajua kama that the problems ambayo inakuua wewe. Mtoto ana sifa nzuri, lakini baba yako alimwabudu Mungu nani? Baba yako, Mungu wa baba yako ni nani? Usifanye kawaida wewe mzazi ambao umeokoka jamani. Usichukulie kawaida. Usichukulie kawaida. Mwanzo ile sura ya 12. Eti umeokoka, haunaga muda wa kuabudu, you are not serious to God, hauna muda wa kuabudu, hauna muda wa kutoa sadaka, haunaga muda wa kutoa zaka, haunaga muda wa chochote. Yani wewe upo tu. Wewe nini? Wewe nini juu ya uzao wako? Ukija kanisani wewe unachukulia rahisi kawaida. Mwanzo ile sura ya 12.
Mwanzo 12.
Anza tu kusoma hata mstari wa kwanza pastor, ila kuna pointi kubwa ambayo nitaiongea hapa.
Mwanzo sura 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyake na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao Watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Ubarikiwe. Hebu kaa kwanza kidogo hapa.
Amen.
Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, uzao wako, uzao wako nitawapa nchi hii. Kumbuka ni Abrahamu ndo yupo. Abrahamu ndo anatembea na Mungu. Abrahamu ndo anasafiri. Mungu alipomtokea Abrahamu, hajamwambia Abrahamu nitakupa nchi hii. Sikiliza vizuri. Mungu hajamwambia Abrahamu kwamba nitakupa nchi hii. Mungu anamwambia Abrahamu, uzao wako nitawapa nchi hii. Ukiwa mama ukazaa, alafu uzao wako si wa baraka, ni kilio chako wewe, ni kilio cha mama. Mpaka mama anajionaga kwa nini alizaa. Mafanikio ya Mungu asilimia nyingi uiachilia ndani ya uzao wako. Sasa inategemea uhusiano wako wewe na Mungu ili Mungu aibariki uzao wako. Mungu anaangalia kizazi unachokizaa kuliko hata wewe. Maana wewe ni kama kichwa ama mwanzilishi wa jambo fulani ambalo huwa linafanya kuna vitu ambazo hauwezi kuvifanya wewe, lakini uzao wako watakufanyia. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukawa navyo, lakini uzao wako watakufanya uwe navyo. Kwa hiyo fadhila za Mungu juu ya mzazi ni uzao wake. Mariamu hakuitwa Neema kwa sababu ni yeye. Mariamu aliitwa Neema kwa sababu ya aliyemzaa. Mtoto ambaye aliyemzaa Mariamu, iliandikwa dunia nzima wakisikia watacheka, dunia ikisikia watafurahi na wataniita nimejaliwa. Mpaka leo tunamwabudu Bikira Maria aliyejaliwa nini? Kuliko wanawake, na uzao tumbo lake umefanyaje? Umebarikiwa. Utuombee sisi juu wakosefu. Chanzo cha yeye mpaka tuombee, chanzo cha yeye mpaka awe baraka ni uzao wa aliozaa umemheshimisha Maria. Natamani huu nielewe vizuri, ukijua kwamba baraka za Mungu, Mungu anadili na uzao wako. Sa inategemea baba mtoto, baba wa uzao alikuwa na Mungu yupi? Hiyo ni namba moja. Namba mbili, alikuwa na uhusiano gani na huyo Mungu? Mungu anamwambia Abrahamu. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu? Kwa sababu neema iliyokuwemo ndani ya Abrahamu ilikuwa ni neema nzuri. Abrahamu alikuwa na kipaji, alikuwa na nyota ya mataifa, lakini mazingira ya kwao ingemfanya Abrahamu asifikie lile eneo. Hali ya kwao ilimfanya Abrahamu asipate, kwa maana Mungu wa mzee Tera, Tera alikuwa anaabudu miungu. Mnisikize kwa makini kanisa, sema amen kama unanielewa. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Na kushukuru unanielewa. Sasa naomba unisikilize. Mzee Tera alipokuwa anaishi kwenye Uru wa Kaldayo, walikuwa ni watu wana asili ya udini. Asili ya udini. Na watu wenye asili ya udini, na ndio maana katika zile asili nane nilisahau kutaja moja, ni asili ya dini. Angalia mtu mzazi ambaye ana asili ya dini sana. Maana asili ya dini haimzuiagi mtu kuoa zaidi ya watatu. Asili ya dini haimzuiagi mtu kutambikia. Asili ya dini anafanya anavyotaka. Haleluya. Mzee Tera alikuwa na asili ya udini. Kwa sababu hiyo miungu Ambayo ilikuwa inamfunika mzee Tera ilifanya maisha ya Abrahamu yawe ya shida. Maisha ya Abrahamu yasingefanyikiwa. Mungu alivyoona Abrahamu angebarikiwa kwenye eneo lile, ingelikuwa ni shida kwenye maisha ya uzao wa Ibrahimu. Watu wa Mungu, mnisikilize kwa makini. Alivyomwona Abrahamu ana neema, akamtoa, akamwambia toka wewe na jamaa katika nyumba yako, kwa sababu baba yako alikuwa na asili ya udini, aliabudu miungu, aliabudu sanamu, walikuwa na vinyago wanaabudu, wanachonga. Kwa hiyo hii itakuasiri wewe na uzao wako. Kwa sababu hiyo tayari Mungu wa baba yako hayuko vizuri. Kwa hiyo toka hapo, toka hapo, toka hapo. Abrahamu akatoka. Mungu akamwambia nitakubariki, nitalikuza jina lako. Mungu anamwambia Abrahamu nitakubariki, nitalikuza jina lako. Lakini it was a big question. Ilikuwa ni upinzani mkubwa kati ya Mungu kumbariki Abrahamu na kulikuza jina la Ibrahimu, kwa sababu baba yake na Abrahamu alikuwa ameshaharibu kwanza. Naomba mnielewe, nisikilizeni. Baba yake na Ibrahimu alikuwa ameshaharibu. Lakini Mungu anataka likuze jina la Ibrahimu. Mungu anataka amuinue Ibrahimu, amfanye kuwa baba wa mataifa. Lakini ishu kubwa, baba yake mzee Tera alikuwa ameshaharibu. Kilichofuata, Mungu alivyoenda na Abrahamu, anakuja kumwambia hivi, sio nitakubariki wewe, anamwambia uzao wako nitawabariki. Uzao wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaanza kwenda na mimi, na wewe baba yako ishagaribu, kuna vitu ambavyo ndashinda kukubariki wewe zaidi, lakini uhusiano wangu kati yangu mimi na wewe itafanya uzao wako uwe baraka. Kwa sababu hiyo nitaibariki uzao wako. Kwa nini? Wewe umetembea na mimi vizuri, wewe umeenda na mimi vizuri, umekaa na mimi vizuri. Kwa namna hiyo uzao wako nitawabariki. Lakini kuna shida ya babu zao, lakini nitakubariki kidogo. Ya Abrahamu alivyoelewa hicho kitu, hatua ya Abrahamu aliyofanya, Biblia imeandikwa alijenga madhabahu. Ibrahimu alijenga madhabahu. Aliposikia hiyo uzao, alijenga madhabahu. Natamani sasa nifundishe mwezi wa 7 vitu vikubwa kidogo. Alijenga madhabahu. Mungu yeyote akimtokea baba yako, hatua ya kwanza ni kujenga madhabahu. Hivi baba yako alijenga madhabahu gani? Kwenu madhabahu ipi iliyosimama? Maana madhabahu ndio inasimamia kila kitu kiweze kuwa salama. Sasa kwenu madhabahu gani ambayo ilijengwa? Hivyo hujawahi kuona kwamba kwenu kulikuwepo kuna tumajumba jumba tusioeleweka? Haukuwahi kwenda kwenu ukaona kuna tumanyumba twa misonge? Haukuwahi kutuonaona kwenu tule tumajumba jumba tule, hata kama ushatusahau? Haukuwahi kutuona tule tumajumba jumba kwenu? Hukuwahi kutuonaona? Hakuwahi kuonaona ile madhabahu ya baba zako walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi, wanachinja kondoo? Haukuwahi kuona hivyo vitu walichinja chinja pale? Nini? Ili Mungu asimamie uzao, lazima madhabahu isimame. Lazima madhabahu ihusike. Wakati Mungu anamwambia nitabariki uzao wako, nitawapa nchi hii, Abrahamu alijenga madhabahu. Mungu wa baba yako aliabudu, lazima tu kuna madhabahu aliijenga. Na hii madhabahu ndio inakunyima ndoa mpaka leo. Hii madhabahu ndio inakufanya uendelee kuwa mlevi hivyo hivyo. Hiyo madhabahu ndio inakunyima watoto mpaka leo. Hiyo madhabahu ya Mungu wa baba yako ndio itakayekupeleka kwenye mahali fulani. Hiyo madhabahu ndio inashindana na sisi leo hii. Hiyo madhabahu ndio inatuingiza kwenye mambo yasiyofaa. Unatamani ufanye hivi, yanaingia hivi. Hiyo madhabahu, maana madhabahu. Sikia nikwambie, katika vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha ya mtu, Mungu abariki kanisa, Mungu angalie kanisa, Mungu anaangalia madhabahu iliyoko pale kwenye kanisa. Unajua ulimwengu na makanisa mengi, lakini issue sio kanisa, issue ni aina ya madhabahu. Madhabahu ilitengenezwa pale, madhabahu iliyoko pale, madhabahu ile ni ya aina gani? Kama wewe unaangalia kanisa limejengwaje, si shida.
Mungu asimami kwenye jengo la kanisa, Mungu anasimama kwenye madhabahu. Nikikutajia madhabahu, kuna vitu sita ambavyo utavijua kwenye madhabahu. Siku nikifundisha somo la madhabahu utaanza kunielewa. Anamwambia nitabariki uzao wako, nitabariki uzao wako. Pastor Neema, hebu nenda sura 24. Hapana, hebu nenda sura 13. Hebu twende 13. Twende 13. Naomba unifuatilie kwa makini. Twende 13 na ule mstari wa 15.
Sura ya 13 mstari wa 15. Neno linasema, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Ndiyo.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi.
Endelea.
Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Endelea.
Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea madhabahu mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara pili. Abrahamu, jumla ya madhabahu Abrahamu alijenga ni 4 kwa Mungu. Abrahamu alijenga kila ahadi Mungu alikuwa akimpa, anaisimamisha madhabahu.
Amen.
Labda nikueleweshe hichi kitu kidogo. Kila ahadi ambayo Mungu alikuwa akimpa Abrahamu lazima ajenge madhabahu. Wangapi washakajenga madhabahu na ulishakajenga mara ngapi? Kujenga madhabahu huwa kuna sadaka special unaweza ukaitoa kwa ajili ya madhabahu. Sadaka special. Toka uishi kanisani, toka uabudu, siamini kama kuna mtu ashakatoa sadaka special ya madhabahu. Kujenga madhabahu huwa kuna sadaka special unaitoa kwenye madhabahu. Unaitoa kwenye madhabahu ambayo inasimamia uzao wako, inasimamia ahadi za kimungu ambazo Mungu anaahidi juu ya uzao wako. Ile madhabahu inasimama. Sasa Abrahamu alijenga madhabahu 4. Madhabahu ya kwanza Mungu alivyomwambia nitabariki ndani yako. Madhabahu ya pili hiyo ambayo anamwambia toka nje, angalia uchanga utakavyo nini, akajenga madhabahu. Tukiendelea kusoma zaidi, Abrahamu alijenga madhabahu ya mwisho ni ile madhabahu ambayo sasa madhabahu 5 ndio Ibrahimu alijenga. Madhabahu ya kwanza, ya pili, ya tatu ni ile ambayo akamwambia nitajuaje kama nitarisi? Akamwambia nitolee sadaka, akatengeneza madhabahu. Ya mwisho ni madhabahu ya Isaka. Ndio kwa ya tano. Ndio ya mwisho madhabahu ya kumtoa mwanawe wa pekee, ndio akatoa madhabahu. Kanuni ya madhabahu ni hii, hebu nikueleweshe maana madhabahu. Ndio maana kuna vitu ambavyo wewe haujaweza kushindana Mungu wa baba yako, haujaweza kushindana miungu yako. Ni kwa sababu gani? Haujawahi kuijenga madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo imeinuka kwenye ulimwengu wa roho kushindana na madhabahu ya miungu ya kwenu. Hakuna madhabahu ambayo imesimama kwenye ulimwengu wa roho inapigana zile asili za kabila, asili za taifa, asili za ukoo za kwenu. Hakuna madhabahu. Kutoa sadaka kwenye madhabahu na kutoa sadaka ya kujenga madhabahu ni vitu viwili tofauti. Kuna sadaka unaweza ukaitoa, hii ni kwa ajili ya kuijenga madhabahu ya Mungu Jehova, ili ihusike kwa ajili ya uzao wangu. Kwa sababu gani? Vitu nini maana ya madhabahu? Ulimwengu wa roho na kila kitu cha ulimwengu wa roho kinafanya kazi hapa duniani kupitia madhabahu. Hakuna kitu cha rohoni, hakuna kitu cha ulimwengu wa roho ambacho kinafanya kazi kwa mtu bila kupitia kwenye madhabahu. Lazima madhabahu iinuke ili iweze kusababisha vya mwilini vitokee. Na ndio maana kama haujajengaga madhabahu, haujawahi kutoa sadaka ya kujenga madhabahu. Nisikize kwa makini. Kama haujawahi kutoa sadaka kujenga madhabahu, bado madhabahu ya mizimu ya baba yako ina nguvu ya kukushinda wewe na uzao wako. Bado madhabahu ya ukoo wenu ina nguvu ya kukushinda wewe na uzao wako. Kuna vitu hautavipokea, kuna vitu hautakuwa navyo. Sababu kubwa, ile madhabahu ya miungu ya kwenu inashindana na wewe. Inasema huyu mpaka niabudu, huyu mpaka tambikie, huyu mpaka nisujudie. Je, ulijenga madhabahu ngapi ambayo inasimamia vita vyako vya rohoni vya miungu? Kumbuka, kuna vita vya wachawi kupigana na wewe, kuna vita vya waganga kupigana na wewe. Wanapotuma mapepo yao, uchawi wao, sadaka zako za kutoka kwenye madhabahu zinahusika kusimama. Lakini kuna vita vya ndani mwako, vita vya ndani, si vita vya nje, ni vita vya ndani. Katika vita vibaya duniani, katika vita visivyoisha ni vita vya ndani. Vita vya ndani haviishagi kiurahisi. Baba, wewe ni mwanajeshi mzuri. Baba, ulipigana vita. Uasi ukiinuka ndani huwa unadumu. Burundi mpaka leo kuna vita, Rwanda mpaka leo kuna vita, Kongo mpaka leo kuna vita. Sababu kubwa ni nini? Vita vya ndani. Ni wanajeshi wa ndani wanapigana vita. Kwa hiyo vita vinaendelea kuwepo kwa sababu ni wazawa wa mle ndani, ni wenyeji wa mle ndani, wanajua njia zao, wanajua kila kitu, vita viishi. Kwa hiyo vita vya madhabahu ya ndani haviishaki kama unavyotegemea wewe. Lazima uwe na madhabahu ambazo umeinua ili ndio vikupiganie, sio wewe. Vikupiganie. Mimi Florence, simama. Huyu njoo. Nataka hicho kitu nikitoa tu hapa nani kidogo. Huyu mwanangu simamia, huyu mwanangu sio tena kidogo. Nataka watu. Huyu mwanangu wakati anakuja hapa kanisani, niliwahi kumwambia hivi, unatakiwa utoe sadaka ya kujenga madhabahu. Hakunielewaga huyu. Nikamwambia sadaka kujenga madhabahu mkiitoa ndo itawasaidia juu ya masomo ya mume wako, itasaidia juu ya kazi zako na uzao wako, maana kuna vita vingi. Ilikuwa ni sadaka ya madhabahu. Kipindi nawaambia hivi vitu, walitafakari sana ili waje wachukue hatua ya kufanya hivi. Unakumbuka mwanangu?
Nakumbuka.
Mimi nikawaambia hivi, hiyo sadaka leteni hela. Hiyo hela tutajenga madhabahu hii. Na tena ilikuwa ni program ya kuweka tiles hapa. Tuweke vigae hapa kanisani. Nikasema hivi vigae walisema wengi watajenga lakini wameshindwa. Nataka nyie ndio muiweke hapa kote. Siku hiyo, siku ya mbili ya tatu, nikaona wanangu kama wamekata kamba hivi kidogo. Nikasema sawa, mimi nimemaliza kuongea. Mume wake alikuwa anasoma China. Katokea kutokea akarudi. Ile njia ikadisconnect. Kazi yake huyu naye, huyu alikuwa akibeba mimba kuna shida za kutoka. Nikamwambia fanyeni hivyo. Siku moja akasema baba, tuko tayari kuitoa sadaka ya madhabahu. Nikamwambia hivi, mimi niko dukani hapa Mkolani, nileteeni hiyo hela hapa ninunue dialysis. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Walivyoniletea hiyo hela, wanasema baba, umetukomba hela yote, hatuna hata mia tena, umetukomba hela yote baba. Nafikiri iliwapage jaribu hiyo hela. Nikasema sawa, nimewakomba yote, kwani mimi nimeila? Mimi najenga madhabahu. Nikanunua pamoja na masimenti na nini, tukaja tukapiga hapa kote pakaisha. Kwa kweli iliwayumbisha sana hela yao walitoa, iliwayumbishaga sana. Na iliwayumbisha hata imani ninaonaga iliyumbaga kwa hao. Lakini Mungu madhabahu ilivyo, madhabahu. Mume wake ambaye kwa shakata tamaa ya kwenda kurudia shuleni China, madhabahu ilinena, akapigiwa simu tena arudi masomoni China.
Amen.
Imepita muda kabisa, mume wake ananitafuta kwenye simu, baba, sadaka imenena. Nikamwambia imenenaje mwanangu? Baba, sadaka ila madhabahu imenena, nataka nije haraka nitoe ushuhuda dakika chache.
Sasa mimi nani nilikuwa niko mambo mengi, atukapishana. Baba naenda tena rudi China, baba Mungu wangu. Watu wajue namna ya sadaka. Madhabahu imenena. Mwanangu akarudi China. Huyu kazini kwake, ofisi yake, kwa sababu alijenga madhabahu hii. Mimi niko huku napata vision za kwake, niko huku napata maono yake.
Amen.
Mwanangu Florence, Mungu ananiletea maono, nampigia simu namuita, mbona napewa maono ya kwako? Naanza kumtajia hadi majina ya watu nikiwa naye ofisini. Nikamwambia ninaona tatizo kwanza ambako kuna atake kwa upande wa familia yako, na wewe ni ndo mtoto ambaye nakuona ambao unaweza ukarisi mikoba ya mama yako kwa ajili ya kulea. Kuna mtu naona jina ya, unakumbuka jina ile? Nilitaja jina gani?
Nakumbuka. Beatrice.
Beatrice. Beatrice ni nani? Naona kuna shida. Akaniambia Beatrice ni dada yangu upande wa baba. Nikasema ha? Kuna vile. Akamwambia baba, alishtuka yeye mwenyewe. Alishtuka. Tukiongea sana yeye mwenyewe ameshuhudia, na huyo Beatrice alivyokuja anayashuhudia. Tumetoka hapa nampa, naanza kumwambia mambo ya ofisini. Mpaka nilimtajiaga mpaka kiti ambacho nimekiona cha ofisi cha bosi wake na cha rangi ya aina gani, mpaka akaogopa baba. Jumamosi iliyopita yeye mwenyewe akaja tu hapa kanisani akapiga magoti akatoa na sadaka tena ya shukrani. Nikamwambia madhabahu inakujua.
Amen.
Inakujua. Anashukuru, analia. Mungu nakuona. Nikamwambia ulijenga madhabahu huko huko, lakini madhabahu inakupigania.
Amen.
Mgeukie mwenzio, umejenga madhabahu. Nenda ukae bwana, tutaongea siku nyingine. Mpige Yesu makofi kwa ajili yake. Wewe unamzidi nini Ibrahimu? Abrahamu unamzidi nini? Anapopewa ahadi akainua madhabahu. Shika sadaka yako siku moja inayekugharimu, uandike na uzao wako. Unamwambia Mungu, hii ni madhabahu juu ya uzao wangu, watoto wangu uwalinde mahali popote. Usiende ukatoa, acha. Unajua nikiwa na ubiri redio naongea hivi watu, kanisa, makanisa ni mengi, lakini utofauti wa Mungu ni madhabahu. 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 Mungu afanye kazi na kanisa. Mungu anafanya kazi na madhabahu. Ukiongelea madhabahu unaongelea vitu sita. Iweje huko kanisani hujajua madhabahu? Madhabahu, maana kanuni ya madhabahu lazima awepo kuhani wa madhabahu. Iweje unasaliki kanisani hauna uhusiano mzuri na kuhani wa madhabahu, hauna heshima na kuhani wa madhabahu, hauna utii na kuhani wa madhabahu, haufanyi kitu kwa ajili ya kuhani wa madhabahu. Ukisikia madhabahu, kwa sababu anayejenga madhabahu ni kuhani aliyeinuliwa. Mungu anataka sasa kujenga madhabahu ili aisaidie taifa. Asingepatikana Ibrahimu, madhabahu isingejengwa. Haleluya. Sema amen. Angalia madhabahu ambayo Abrahamu anajenga. Hiyo madhabahu inasimamia uzao wake. Mizimu baba yako madhabahu uliyojenga wewe inakataa usijenge nyumba, inakataa usizae, inakataa afya yako, inakataa usiwe salama, inakataa usifikie viwango vyako. Kuna vitu unavifanya si vya viwango vyako, unafanya kwa level ndogo. Madhabahu ya miungu ya kwenu inakataa usivae nguo za aina fulani. Madhabahu, na ndio maana kuna vitu utavipata tu na utaumwa hapo hapo. Let me tell you this point. Hiyo na ndio maana mjifunze kabla mjaanza vitu vingine. Hakikisha una madhabahu uliyoisimamia na iko kwako. Maana madhabahu kuna vitu ukivipata tu usipokufa utaumwa. Kuna kiwango cha baraka ukipokea ni mauti yako. Kuna kiwango cha baraka ukiwa nayo lazima siku hiyo utashinda unaumwa, maana unachokoza madhabahu ya baba yako.
Alafu mbaya zaidi, hakuna madhabahu inayokusimamia. Ile mizimu ina sara sana. Nakumbuka siku moja niko kule kanisa kule chini nilifundisha juu ya mizimu, nikafundisha nikamwambia msifurahie nafundisha mizimu, mizimu ina nguvu sana. Nilifundisha tukapiga mizimu, Benita yule anavyoamka bibi yake alimchapa fimbo usiku. Alichapwa fimbo usiku. Naona nikamwambia hivi, shida tumeanza kupiga madhabahu bila kujenga. Hivi mnanielewa? Tumeanza kupiga madhabahu ya mabibi, madhabahu ya mababu, hakina hatujajenga madhabahu kwanza kutusimamia. Alichapwa fimbo sana usiku. Nikamwambia kuna issue. Mungu wa baba yako ni nani? Na ana uhusiano gani? Mungu wa baba yako. Umechoka? Hebu sema amen kama unanielewa. Hebu sema amen tena. Hebu nipungie mkono wote hivi. Mungu akubariki. Mungu wa baba yako ni nani? Na ana uhusiano gani? Amejengaje madhabahu? Siku ya Jumapili mtanielewa kuliko mnavyonielewaga. Mtanielewa. Hebu fungua Mwanzo, tumalizie Mwanzo 15. Mwanzo 15 na mstari wa 13. Mwanzo 15:13. Pastor hujafika, naomba nisome haraka haraka. 15:13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Kila mwenye Biblia ashike hii neno. Kila mwenye Biblia afungue. Kila mwenye Biblia nataka afungua kaneno. Mwanzo ile sura ya 15. Tusome kwa sauti Mwanzo 15. Umesoma, umefika hapo? Mwanzo 15 na ule mstari wa 13. Hebu tusome kwa sauti 1 2 3. Turudie tena kwa sauti 1 2 3. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. 10 na ngapi? Twende tumalizie 16. 1 2 3. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Haujatimia uovu wa Waamori bado. Kwa nini anarehemiwa kizazi cha 4 kirudi? Kwa sababu mababu zake Waamori, mababu zake na Abraham mzee Tera baba yake, babu zake Waamori walifanya maovu sana. Lakini yale maovu ya babu yake, ya baba yake na Abraham haijatimia sana kama Waamori. Kwa sababu hiyo, ijapokuwa watateseka, lakini bado nitawafadhili, bado nitawarudishia mali, nitawapa kibali wawe na mali, na nitawarudisha tena katika nchi hii. Sikiliza, hao watoto hawajazaliwa bado, lakini yameshafanyika kwa wababu zao. Hivi mtu anasoma Biblia, wanaambiwa ni wanani? Ni Abrahamu. Jamani, mniangalie. Wanaambiwa hayo ni nani? Uzao. Wanazaliwa sasa hao, mateso yanaanza. Napiga, navunja, nakataa mateso, nakataa. Unakataa, unafikiri yalitamkiwa wapi? Hebu fungua Kutoka. Hebu mtu mmoja fungue Kutoka. Fungua Kutoka. Fungua Kutoka. Fungua Kutoka.
Ile sura ya pili, Kutoka ile sura ya pili mstari wa 23. Mstari wa 23. Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Hebu soma.
Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia.
Kama mwanangu. Wana wa Israeli walilia, waliteswa, waliteseka sana. Je, yale mateso yalikuwa ni sababu walikosea wao? Chanzo cha mateso yao ni nini? Babu zao. Ili ndio nataka mtu anielewe. Hapa ndipo faino yangu, nataka nimalize hii. Chanzo cha mateso ya ndoa. Unajua kuna mtu wewe utatesekaga na ndoa tu mpaka utakufa kwako. Sikatai hii. Kwa sababu sikilizeni, mateso ya Waisraeli ni chanzo cha maneno Mungu alitamkia baba zao, na Mungu huyo huyo akafanya agano tena baba yao kwamba nitawarehemu. Sasa je, we baba yako mzazi, Mungu wake miungu ile aliitambikia, kuna vitu alifanya nao maagano. Je, hayo maagano tena hiyo miungu alifanya nayo kwa aina gani kurehemu? Aliyeokoa ni Mungu yule yule aliyeweka agano na Mungu yule yule alitamka neno. Watu wa Israeli wanalia leo, shida ni kubwa kwao, mateso ni mengi kwao, wanapigwa, wanahangaika, wanalia, wanasema jamani, hivi kwa nini tuishi maisha haya? Hayo maisha unayaishi ni maisha ambayo yaliinuliwa miaka 20 iliyopita, miaka 2000 iliyopita. Mateso tulionayo ni miaka ile mababu zetu, miungu walioiabudu, mababu waliabudu miungu yao. Ndio leo hii tuna mateso ya mafanikio, mateso unajenga kwa mateso, unaolewa kwa shida, na wengine hata kuingia sio rahisi. Maisha yanakataa kiasi kwamba unajiuliza, nimeua nani? Nimekosea? Wewe hujakosea. You are smart na una elimu na umesoma, lakini ulevi ni wa hatari. Na una elimu lakini pombe unayokunywa issue kubwa. Chanzo ni nini? Mababu. Mungu wa baba. Mungu wa baba aliongea. Mungu wa baba aliongea kwa ajili ya baba yako. Je, Mungu wa baba yako aliongea nini kwa ajili ya babu yako wewe? Mungu wa baba yako alisema nini? Alitoa masharti gani? Aliongea maneno gani kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya baba yako na mababu zako? Waliongea nini? Nini waliongea? Huyu Mungu ana nguvu. Tena ana nguvu kwa sababu ameweka agano, makubaliano na wazazi wetu. Huyu Mungu ana nguvu kuliko Mungu wa babu yako aliongea. Sikiliza Mungu anavyokuja kuwarehemu wa Israeli na kuambia Mungu alikumbuka lile agano. Ina maana Mungu asingeweka agano. Wawa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka asingeweka agano, asingejenga madhabahu, hao watu wangeendelea kuwa na mateso miaka yote. Wasingerehemika, wasingepona, mateso sijui ni aina gani, mateso labda ya biashara, mateso labda ya ndoa, mateso ya kuolewa na kuachika, mateso ya kutokufanyikiwa, mateso ya kuwa mlevi, mateso ya aina gani sijui, lakini ni mateso ambayo mababu waliongea na Mungu wa baba yao. Jumapili nitafundisha njia kubwa walijiungamanisha na jinsi ya kutoka. Hebu tuangalie sura ya 3. Hebu fungua sura ya 3. Sura ya 3 inakujaje hapa? Sura ya 3, Kutoka ile sura ya 3 Na ule mstari wa 15 imeandikwa hivi. Tena Mungu, nisome haraka haraka. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, Mungu wa baba yao, sio Mungu wenu, Mungu wa baba yao amenituma ili niwatoe kwenye shida hiyo. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma. Ina maana hawa watu baba zao wasingekuwa na uhusiano mzuri na Mungu wao Yehova, mateso yao ni miaka yote, utumwa wao ni miaka yote, maisha yao kulia na kuhangaika ni miaka yote. Kwa neema ya Mungu, Mungu wa baba yao aliweka uhusiano mzuri. Nikisema hapa kila mtu aite Mungu wa baba yake amsaidie. Kila mtu aite Mungu wa baba yake, atakuja kabisa, atakuja. Ukisema uite Mungu wa baba yako atakuijia leo, atakuijia leo. Hebu tusome Mungu wa baba yake na huyu alimuijia wapi? Hebu fungua Mwanzo, fungua Mwanzo uone. Fungua Mwanzo, fungua Mwanzo, fungua Mwanzo ile sura 28. Hebu fungua Mwanzo haraka haraka. Fungua Mwanzo, acha udhaifu. Fungua Mwanzo. Mwanzo sura 28. Na hebu nianzie mstari wa 4. Basi umefika? Umefika? Hebu soma.
Mwanzo 28 mstari wa 4.
Waida itakuwa sijui ni mbali.
Ngapi?
Utasoma haraka haraka. Hebu anzia mstari ule wa 10, anzia tu wa 10.
Wa 10. Yakobo akatoka Beersheba.
Ndio.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako.
Oh, Mungu wangu. Akasema, tazama mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu.
Wa Ibrahimu baba yako. Ibrahimu.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, aliyejenga madhabahu, aliyekuwa na uhusiano mzuri, aliyekuwa na mimi. Anaongea naye wapi? Kwenye ndoto. Anaongea naye wapi?
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Usingizini.
Haleluya. Hebu kaa kidogo pastor. Sasa tufanye maombi, kila mmoja aombe Mungu wa baba yake. Usiku wa leo lazima aje. Usiku wa leo Mungu wa baba yako atakuijia. Kuna wengine wataota sasa ndio wanalima kijijini. Kuna wengine wataota wanakusanyika. Kuna wengine wataota nyoka kubwa. Kuna wengine wataota wanafuga ng'ombe. Kuna wengine wataota, kila mmoja ataanza kuota Mungu wa baba yake anakuja. Kuna wengine atakwambia utakiwa utambikie, mwingine utaanza kuota sasa. Na ndio maana kila wakati Mungu wa baba yako anakupelekaga kijijini kwenu ulikozaliwa. Zile ndoto zako uko Bukoba, uko Kigoma, uko Ukerewe, uko sijui wapi, ni zile ndoto za Mungu wa baba yako anakupeleka huko. Anakutokea kila wakati Mungu wa baba yako anakuambia wewe, baba yako aliabudu huku, baba yako alitambikia hapa, baba yako alijenga hapa, baba yako alifanya hivi. Sasa wewe hiyo madhabahu unaiabudu ya Mungu Jehova, huyo Mungu hatumjui, sio Mungu wa baba yako huyo. Huyo ni Mungu gani unaombaga Yehova kila siku? Mungu wa baba yako ni huyo hapa, ndo amefanya kila kitu. Angalia sasa, wewe mtoto haujawahi kuvunja madhabahu, haujawahi kuvunja madhabahu Mungu wa baba yako, haujawahi kujenga madhabahu Mungu Yehova. Ndio maana kuna watu mtaokoka, lakini bado utatamani kushika dawa tu. Yakobo yuko kwenye wakati mgumu, Yakobo yupo kwenye shida, Yakobo yupo mahali ambapo ajua aende wapi afanye nini. Analala usiku, Mungu wa baba yake anamtokea Yakobo. Anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu anamwambia nchi hii nitakupa. Anamtia moyo, anamuona, anaanza kuona Mungu akipanda na kushuka. Yakobo alivyoshtuka akasema, kumbe Mungu yuko hapa, na akatoa nadhiri. Mungu wa baba yako ni nani ambaye anakupa matumaini? Angalia, ukitaka kuingia kwenye ndoa, ukitaka kupokea vitu vya baraka, Mungu wa baba yako anatokea. Hauwezi ukaolewa bila kufanya haya. Unaota ndoto moja kwa moja nyumbani. Ukiota ndoto nyumbani, huyo mwanaume leo hii mnaachana. Ukiota ndoto huko nyumbani, kuna kesi pale. Ukiota ndoto mara huko shule ya msingi uliyosomea, ina maana Mungu wa baba yako anajua ndio maeneo yenu. Kile cha baraka uliahidiwa unakikosa kesho. Ukiota tu ndoto ya kwamba umeahidiwa tenda kubwa, ndoto ikitokea tu, there's something wrong. Mungu wa baba yako anainuka, anasema utaingiaje hapa? Utukufu utampa nani wakati baba yako aliabudu hapa? Mungu wa baba yako ni nani? Anayekukatalia leo, anayekupinga leo, usifikie malengo, usifikie maono, ile madhabahu bado inaongea. Mwanangu mmoja akanifuata akaniambia, baba, kila wakati naota ndoto niko mahali nilikozaliwa. Kila wakati. Nikamwambia, ndugu, hata kama umesoma hautaenda. Akaniambia, nimepata kazi nzuri niliyoajiriwa, lakini naanza kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaota ndoto nilikozaliwa, nimefukuzwa kazi. Nikamwambia, mwanangu, hiyo sio issue ndogo, ni issue kubwa. Cha kufanya nafsi yako uitoe kule, bomoa madhabahu, jenga madhabahu. Ukimwambia jenga madhabahu, una hela ngapi ya kuijenga madhabahu? Inategemea. Ili kushinda madhabahu ya miungu ya kwenu, inategemea baba yako alichinja, aligharamika kwa asilimia ngapi kuijenga madhabahu. Kama ni kondoo mbili ni rahisi, kama ni kondoo tatu ni rahisi, kama kila mwaka alichinja ng'ombe tano tano, ishirini ishirini, utaiweza wapi? You need the grace of God. Sema, Mungu wa baba yangu niachie, nahitaji niingie kwenye baraka. Sema, naitoa nafsi yangu, naitoa nafsi yangu kwenye madhabahu, ya miungu ya baba, Naitoa nafsi yangu, kwenye madhabahu ya ardhi ya kwetu, Naitoa moyo wangu, naitoa nafsi yangu kwenye madhabahu ya nyumbani kwetu, Najitoa kule leo, najitoa kule leo.
Kwenye madhabahu ya miungu ya baba. Naitoa nafsi yangu kwenye madhabahu ya ardhi ya kwetu. Toa moyo wangu, toa nafsi yangu kwenye madhabahu ya nyumbani kwetu. Toa huko leo, Toa kule leo.
Miungu, achia ndoa yangu, achia baraka yangu, achia.
Ni miungu, achia ndoa yangu, achia baraka, Achia.
How can you win? Utashindaje zile tabia? Maana zinakuvuta, zimejengiwa madhabahu. Zile tabia zimejengiwa madhabahu. Ukijitaka kukaa vizuri, mara ukiota tu ile tabia ya uni inainuka. Ukiota tu kiu ya pombe inainuka. Ukiota tu kitu kinainuka. Ni nini? Ile madhabahu baba yako aliabudu. Mungu wa baba yako ni nani? Waisraeli wasingepona kama baba yao hakujenga madhabahu, kama Mungu wa baba yao hakujenga uhusiano mzuri. Hivi unajua watoto wako wanahangaika si kwa ajili yako. Wanao watoto wazuri, they are built. Ukiangalia wazuri wanafaa kuolewa hata na marais, lakini Mungu wa baba yao anawatoa. Anawatoa kabisa. Ramande shapa, anawatoa. Hakuna madhabahu inayosimamia uzao wako. Hakuna madhabahu inawanyima hadi kuzaa, inawanyima, yani inawanyima hata marafiki wazuri, inawanyima makao. Mungu wa baba anatoa. Kama una mume wako, nenda ongea naye, mwambie acha utani utani na Mungu. Kama tumeamua kuokoka, hebu tuokoke, tusimame na Mungu. Ni faida ya uzao wetu. Kama wewe ndio baba mwenyewe, be serious. Be serious. Be serious. Kama una watoto wako unawalea mwenyewe, Sijui Mungu akusaidiaje. Mungu akutie nguvu, jenga kwa ajili yao. Be serious. Halafu ubaya wa baba wengi hawanaga muda na Mungu. Halafu ni wabishi, halafu hawaelewaki, halafu sijui hawatongo haidis. Kuharibu mazingira tu ya watoto. Nakuta mtoto bado mdogo anaanza wizi, mtoto bado mdogo anaanza udokozi, mtoto bado mdogo anaanza mambo yasiyoeleweka. Nini Mungu wa baba yao? Sikia nikwambie, kuna vitu naomba chunguza alama za mzazi wako vimo ndani yako. Kuna vitu ambavyo wazazi wako na wewe unavipitia unavyo. Na ndio maana jielewe, kama baba yako aliachanaga, kuwa makini. Kama mama yako aliachanaga, kuwa makini. Kama baba yako, unajua kuna roho inakufuata mpaka wewe mwenyewe unajalalisha, kama ni kuachana tuachane tu. Do you think about, unaona kabisa tuachane, nitaondoka kwetu. Shida si wewe, ile madhabahu imeinuka, inajua wewe hauwezi ukasimama hapa. Wezi. Wezi. Bado inakufuatilia. Mungu hafagi. Miungu haifi. Baba yako atakufa, roho bado inasimama ya yule miungu. Miungu haifagi. Inaenda kizazi hadi kizazi. Vitu vinavyotua, jamani, Mungu mnajenga madhabahu ya Mungu Yehova. Toa sadaka ya kujenga madhabahu. Siku moja wewe mwenyewe jirisk tu. Jenga madhabahu. Ambatana na watu wenye madhabahu. Na ndio maana huwa ni marufuku mchungaji yoyote usiambatane ama usiombewe ama usifanye ukombozi na mtumishi wa Mungu ambaye hana madhabahu. Utakufa wewe na yeye.
Point.
Utakufa wewe na yeye. Kipi kitawalinda wote? Kipi kitawasimamia? Eti ni mtumishi tumekutana mtaani, anakutabiria na kuambia mambo yake mengine, na wewe unatoa sadaka zake kwake. Kitashuka cha kushuka, madhabahu ipi itakayowasimamia? Sikia niwaambieni kitu. Mungu kwa mtumishi wake ni kujenga madhabahu, sio eti kanisa jengo. Ndio maana akaambia Waisraeli hivi, hamtaabudu katika mlima ule tena. Walikuwa mlimani wanaabudu. Kwani kilichowaua Waisraeli ni nini? Si walikuwa wanaomba? Ina maana walikusanyika, lakini madhabahu ya Mungu Yehova ikuwepo. Ndio kilichowaua Waisraeli, walimlilia Mungu, Mungu alisikia kilio chao. Walimuomba Mungu, Mungu aliona mateso yao. Ina maana walilia na waliomba, ila madhabahu ya Mungu haikuwepo. Ili Mungu ashuke awaokoe, haikuwepo Misri. Kwa hiyo vilio vyao ilikuwa ni bure, maombi yao ilikuwa ni bure. Ikabidi Mungu ashuke ndani ya Musa ndo aende kama madhabahu. Lakini Misri walilia tu. Madhabahu usichukulie kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu usirahisishe. Madhabahu ndo nguvu, ndo msaada kwa ajili ya maisha ya mtu yoyote. Na ndio maana this altar, unashindwaje hata siku yako unakuja tu hapa na sadaka yako unamlilia Mungu, madhabahu nitetee, ndoa yangu isimame, madhabahu nitetee, nifauli, madhabahu nitetee. Unakosaje private na kuhani wa madhabahu? Baba, sadaka yangu hii hapa, naomba uniombee. Mtu mmoja anaitwa Lutu, ni Lutu, Nu. Nu alifanyikiwa kwa sababu aliungana na mwenye madhabahu ambaye ni Abrahamu. Wakati Nuhu alipotengana na Abrahamu, alienda na kila kitu, lakini alitengana na madhabahu. Alitengana mtu mwenye madhabahu. Maisha ya Nuhu yaliharibika. Altar, inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu nipe neema. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba neema yako ya kuendelea na kufanyikiwa.
Naomba neema yako ya kuendelea, ya kufanikiwa.
Kila roho ya baba yangu inayezuia uzao wangu na kizazi changu na kitoa kizazi changu natoa uzao wangu kwenye madhabahu ya baba yangu, natoa kizazi changu, natoa uzao wangu kwenye madhabahu ya baba yangu, naitoa nafsi yangu kwenye madhabahu ya baba yangu, naitoa leo, naitoa leo.
Kila roho ya baba yangu inayozuia uzao wangu na kizazi changu na kitoa kizazi changu natoa uzao wangu kwenye madhabahu baba yangu, natoa kizazi changu, natoa uzao wangu kwenye madhabahu ya baba yangu, naitoa nafsi yangu kwenye madhabahu baba yangu, toa toa kila nira niliyounganishwa nayo,
Nasema kila nira niliyoungamanishwa nayo, kila Iliyounganishwa na madhabahu ya miungu ya baba yangu bila mimi kujijua, naifuta hiyo nira leo.
Iliyounganishwa madhabahu baba yangu Bila mimi
Sema nafuta nira hiyo, nafuta nira hiyo, nafuta nira hiyo. Sema vunjika,
Vunjika.
Broke yoke. Vunja hii nira, muda wangu umeisha. Vunja hii nira. Nira ni kifungo ambacho unafungwa na mtu mwingine. Nira si kifungo cha kufungwa peke yako. Hebu njoo. Nira ni kifungo, njoo hapa na wewe. Nira ni kifungo, shika hii shati, pole mwanangu, na shati yako mnafunga pamoja. Hii ndo nira. Ina maana nafsi yako inafungwa nira na zile asili za baba yako. Wewe kutoka, unatoka na ile, unatakiwa uvunje nira, jitenganishe na asili ya baba yako, jitenganishe na madhabahu ya ukoo wenu, jitenganishe, alafu toa sadaka, ujenge madhabahu kusimamie, vunja ile madhabahu. Hii ndio inaua watu. Nira, nira, nira. Wakati Yesu aliposulubiwa alifungwa nira pamoja na wanyang'anyi. Hebu fungueni hapa. Fungua hapa, fungua hapa. Fungua hapa. Yesu alifungwa nira na hao wanyang'anyi. Huyu mwizi akajua na yeye ni mwizi kwa sababu wamefungwa pamoja. Akasema kama wewe ni mwana wa Mungu sijiokoe utuokoe na sisi. Huyu akasema nafikiri ni mwizi kama yeye, na waliopita pale walijua ni mwizi kwa sababu amefungwa nira pamoja na wezi. Ndio maana maisha yako kuharibika, umefungwa nira, nafsi yako, moyo wako umefungwa nira na tabia za asili za kwenu, hauwezi ukaziacha, ni nira amefungwa nazo. Sema navunja nira. I broke yoke. Sema navunja nira. Navunja nira. Sema navunja nira.
Navunja nira.
Navunja nira.
Navunja nira.
Navunja nira. Sema vunjika.
Vunjika.
Hebu simama dakika mbili, muda umeisha. Dakika mbili, vunja hizo nira. Pori na mandere boshata. Tetete. Shekeri na mande. Poko shaka papa. Hiteke shana mama rabosha pa. Hiteke shapa. Vunja hizo nira, vunja. Jitoe kwenye asili ya kabila. Jitoe, vunja nira hiyo ambayo imekushikilia. Vunja nira. Vunja hiyo nira baba yako. Vunja nira baba yako. Vunja nira kabila baba yako. Kabila baba yako. Kabila mama yako. Vunja hiyo nira, vunja, pray. Vunja nira, vunja, break it. Sete papa nerebo ita papa. Polina mama nerebo shapa. Polina mama mandeshete. Tete tete papa rabo shapa. Ina manderebo shapa. Sherita karabo. Polina mayetepa. Vunja hiyo nira, vunja nira. Jitoe wewe na uzao wako. Toa na watoto wako. Toa binti yako. Toa kijana wako. Toa vijana wako. Vunja hiyo nira, vunja nira baba yako. Vunja hiyo nira, tabia za baba yako za asili za ukoo, asili ya kabila, asili ya familia isikufuatilie wewe. Kama wao waliachana sio wewe. Kama wao walioa wanawake zaidi ya watatu isio wewe. Vunja hiyo nira. Magonjwa waliokufa nayo yasikuue na wewe. Vunja hiyo nira, vunja nira, bro, vunja, vunja, vunja. Ai, ai, takapa. Nimanere sitike. Pori mama. Tikarabo ite. Pori nimanere satata. Pakana mama ni. Tikapo ita. Pori nimanere pakana mama itapa. Pana mama yetere. Itapana mama mama yata. Natoa uzao wangu, natoa uzao wangu kwenye asili ya baba, natoa uzao wangu kwenye asili yangu, natoa uzao wangu. Inamanarabosha etatata ekarabo inama. Navuta ile nira, nakataa ukorofi wa asili, nakataa. Ai. Buita. Nero karo. Pokori mama mama. Tete. Mungu wa baba yangu aliyetambikia miungu, aliyejenga madhabahu ya mizimu, na ifuta ile madhabahu, angusha ile madhabahu ya baba yako, futa ile madhabahu ya baba. Kama shandereboshapa, iachie ndoa, iachie baraka, iachie maisha yako, iachie utajiri wako, iachie uendelee. Vunja hiyo, vunja madhabahu hiyo. Kama break it. Ai. Ay, tereboyama.
Anderebo yekerere mama mama mama. Kwaroni kwaroni atukoshana mama mama eteka papa iya inerebo akana mama shapa na kikodesi, najitoa, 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 najitoa kwenye ile akili, ile tabia, ile asili, najitoa, navunja na nira. Madhabahu ya babu yangu usinikamate, madhabahu ya miungu usinikamate, najitoa, I break it, navunja, jitoe. Ita porina manderebo paita ay roka rabo shandama porini manderebo shapa panta papa pokorina mamanderebo shapa enteketekete ina matapa shapa. Ina nguvu hiyo, ina nguvu hiyo, omba vunja hiyo, ina nguvu hiyo, break it. Wazazi waliharibu, imekuwa ni jaribu kwetu. Purigimanero sataka mama nakataa, nakataa kutembelea nyayo zao, nakataa kutembelea njia zao, nakataa kutembelea maisha waliotembelea wao, nakataa, ninajitoa, nakataa kutembelea maisha ya mzee Usungu, ya mzee Radasi, nakataa inamaya poshapa hekeremamamaya, nakataa, najitoa, natoa uzao wangu, najitoa, natoa mzali wangu wa kwanza, natoa mzali wangu wa mwisho, natoa inamara poshapa, ninatoa eketekeshapa ai tikapa purini mande pakane mama itekapapapa pokorina mama nereboshapa inimanama shapapa pokoroboshatepa mama inimanereboshapa. Isikurudishe nyuma, isikurudishe nyuma, isikuvute, isikuvute, isikurudishe nyuma. Ile nira ya magonjwa isikurudishe nyuma, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu isikurudishe nyuma. Fanya tofauti na wazazi wako walivyofanya, nenda tofauti na wazawali wako, nenda tofauti na baba zako, nenda tofauti na ndugu zako, nenda tofauti na wao. Wewe uwe tofauti. Neema hii tembea na wewe, neema hii kusaidie. Mafuta haya yavunja ile nira, yavunja ile nira. Kama wao kufunga ndoa, wewe ufunge ndoa. Kama wao kuolewa, wewe uolewe. Kama wao kuzaa, wewe uzae. Kama wakujenga, wewe ujenge. Hiyo nira ivunja. Pori na mayekerebo shapa. Ndio. Toya porinama tererebo pokota papa porini manderebo shapa pakana mama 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 itapo shapa. Watu wa Mungu omba, inama shapa, omba kanisa, inerebo shakapa. Hiyo ni msalaisha, Musa siendelee. Kata hiyo nira, vunja hiyo nira, kata hiyo nira, break it. Ay, ay, tapo porini manaro tama etekelelo pokorinima tukapapapapa porini manaro ritaka porini mande. Eti mama yako alikufa na uvimbe, uvimbe tumboni, naona ukana ile kansa iliyo ndugu zako. Usife na magonjwa ya kansa, ile kansa isikufuate na wewe, ile kansa, ile kansa isiwe juu yako. Kataa, break it. Pori na maya terebo shapa aiti kama mama uri ni manero shakapa ay ay pori ndi barabo Jehova. Ay hitikapa purinema setiketete pokora woyataka papa paniri mandere boshikapa Porini mandarabosapa. Yetekapapapa. Pokorini manderoboshakapa. Atekapapapapa. Pokorini mandorobo yetete. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ina mikono yako juu. Ndio Bwana. Asante Bwana. Pokoritapa. Binima. Acha huu mwaka wako wa ushindi. Acha huu mwezi unaoanza, mwezi wa kukumbukwa na Mungu. Kila ulichokianzisha kisiishie njiani. Kila ulichokianzisha kifaulu. Mungu akumbuke wana uzao wako. Mungu akusimamie. Madhabahu hii isimame juu yako, itetee uzao wako, itetee maisha yako, ikufikishe kwenye malengo yako, itimize ndoto yako, ikufanye ushindi. There is power in the name Jesus. Beba sadaka yako ya kinabii, kimbia nao mbele. Kama una fungu la 10, omba bahasha. Beba fungu lako la 10, pita nao mbele. Ukiwa na sadaka kwa kinabii, pita nao mbele, ilete mbele ya kuhani, ukabidhi kwa mikono yangu. Ukiwa na sadaka yako ya, ukiwa na fungu la 10, omba bahasha, pita mbele hapa. Porini mandarabo shapa yetetete. God bless you. Mungu akufadhili wana uzao wako. Hatua mpya ianze. Aitakapa ite takanda marabo shapa pori nderebo ya takanda wa Ndio Bwana majeshi. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Porini marabo shakapa kabesi rina makarabo shatapa. May God bless you, Jesus. Porina makarabo shata. Nataka nikupe bahasha hizi. Hii bahasha naikupa utairejesha siku ya Jumapili. Ni bahasha ya mwezi wa 7. God bless you. Hii ni bahasha ya mwezi wa 7. Tunataka mwezi wa 7 tutembee na wingu la kushinda nguvu za miungu, kuvunja kila uovu na uharibifu na mateso ambayo tunayapata kwa ajili ya uzao wetu. Utaweka sadaka ambayo Mungu atakayekugusa naye. Sikupi kiwango, ila usiweke shilingi 1000. Utaweka, alafu utamwambia Mungu, mwezi wa 7 nataka nitembee. Nitembee na neema hii, kila mateso ya familia isiyo juu yangu, nifaulu haya na haya. Tarehe 1 Jumapili utairejesha bahasha hii. Na hata kama una ndugu yako, mume wako, mke wako, unaweza kumchukulia bahasha hiyo ili kumtanguliza mbele za Bwana mwezi. Acha mwezi Mungu aitangulie, tutangulie, tushinde na tuimalize salama. Hebu kimbia, chukua sadaka yako hapa. Chukua bahasha hapa. Usio unaandika kwa nje, usio unaandika kwa nje bahasha. Bahasha andika karatasi ndani ndio unaweka. Kwanza kila mtu apate, ndio baadaye tutatoa mbili mbili. Bahasha ndio hizi tu. Yantekarabosha.
Siku ya Jumapili tutakuwa tumeingia mwezi wa 7. Kwa hiyo bahasha hii, sadaka utakayoweka ni wewe kwa mguso wa Mungu wako, ila usiweke 2000. Nipe bahasha zingine kama zipo. Rindi rabosha kanda masha. Shika hapa mama. Shika hapa. Hii ni nini? Bahasha mbona kama imeandikwa. Ngoja nikupe hapa. Mama yako atanunua nyingine. Nenda naye. Unataka na mke wako? Naomba tusimame nifunge ibada. Nitaomba viongozi wa kanisa na wazee wa kanisa kwa dakika chache. Kesho lazima tutaondoka kwenda kuhani, na kila mmoja asiwe na uzuru. Saa 8 tunaenda huko. Tunaenda, huyu kiongozi Eliza alifiwa na mwanaye wa kiume, kijana wake mkubwa alifariki, alidondoka ghafla, wakasema sukari imepungua na akawa amefariki. Tulisimamia mazishi hayo. Kwa hiyo kama kanisa tunaenda kwa ajili ya kumwani. Naomba wazee na viongozi tafadhali mnione niweke utaratibu mzuri. Na kama ni mgeni wapya, naomba viongozi muwahudumie wageni wapya. Kesho tunafunga ile, tunakutana mkesha hapa. Mkesha. Siku ya Jumapili, nyinyi mliokuja mkiwahi mapema nitawasaidia kitu. Mwisho we saa 3 kamili, lakini saa 1 kwenda, mkiwahi mapema tutawasaidia kitu. Hebu nifunge ibada hii. Inua mikono yako juu, fumba macho.
Baba, tunakushukuru. Asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Baba, tunapoahirisha kipindi hiki, tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi, na waweka watoto hawa mbele zako Bwana. Naomba Mungu wanapotoka mahali hapa, neema yako iende pamoja na wao. Watetee Bwana wanapotoka hapa na hila zote za adui muovu, asiwafuatilie hatua zao, hata Bwana katika maisha yao ya ulimwengu wa roho. Baba, shetani asichukue nafasi juu yao, asiwape vitisho na ndoto mbaya katika jina la Yesu. Bali Baba, damu yako ya thamani iwafunike, damu yako Baba iwalinde, iwatetee na kuwapigania wao pamoja na vizazi vyao katika jina la Yesu. Wao na baraka zao, wao na mafanikio yao. E Mungu, kawatangulie katika jina la Yesu. Baba, hata ile siku ya kesho na hata siku ya Jumapili kwa ajili ya kupokea mwezi wa 7, Baba, ni kwa neema yako tupe nguvu ya kufika hapo tukiwa na familia zetu, tukiwa na furaha na amani, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, na tuseme amen. Mungu awabariki sana.